Ni wewe umemtengenezea Mungu picha ya kutokuweza kukufanikisha. Geuza picha kwenye kichwa chako, anza kuona Mungu akitenda vitu kwenye maisha yako. Anza kuona inawezekana mimi kuendesha farasi. Anza kuona kuonekana naweza kuingia kwenye nyumba nzuri. Anza unaona hata matajiri wakina Mo wanaanza. Hawakuanza hivi kwa kusema tu kwamba hivi. Wanaposema wenyewe walokole, mnasema wenyewe walikuwa wanaimba hiyo kitu kila saa. Na ndio maana kwamba alikuwa anauza karanga. Anakuambia alikuwa anauza karanga, lakini nilikuwa naamini kuna siku maana alikuwa akienda kwenye miungu yake anaiambia kila anachotaka. Alikuwa anaona ile picha. Mwanangu, unaona picha gani? Ni picha gani unayo? Yeye unaona ndio umeshafika madali, ndio umeshazima, Yesu atakunyanyua. Wala Yesu hanyanyui mizigo. Yesu anataka vitu vyepesi. Easy to carry. Mungu anataka vitu vyepesi. Mungu hataki mizigo. Ndio maana anasema hivi, magoigoi na makitakataka gani hautaurithi ufalme. Mungu anataka vitu vyepe. Halo? Halo? Unajua maana kuwa mwepesi? Kuwa mwepesi ni kufanya kubadilisha ile picha ili kuondoa zile picha ambazo ulizonazo. Hivyo picha ulizonazo kwamba nitakufa, za kwamba sitafanikiwa, za kwamba sitalazwa, za kwamba sitafanywa hivi. Hizo ndio picha, ndio mizigo ambayo unamlemea nao Mungu. My brother, my sister, Mungu hanyanyui vitu kwako akavitupa. Wewe ndio unanyanyua vitu kwako vikaondoka. Kama hujaamua vitu viondoke kwenye maisha yako haviwezi kuondoka. Mungu hatakubisha wewe kwambia okay, unataka hiyo maskini uondoke? Nipe sasa hivi. Ah, ni wewe uanze kusema sasa nalikuwa maskini, sijioni mimi maskini, najiona mimi tajiri. Nilikuwa mgonjwa, lakini sasa sijioni mimi mgonjwa, najiona mimi mzima. Nilijiona hivi, sasa najiona hivi. Badilisha mtazamo ili majira yako mwezi wa 11 yafunguke. Mwambie Mungu, majira yangu mwezi wa 11 yafunguke, unitendee jambo ambalo litafanya nisikusahau 2025. Hatuwezi kumsahau, lakini ya tunaweza watu wanamsahau. Mwambie Mungu, nitendee jambo ambalo litanifanya 2025 nisikusahau. Yaani Mungu nitendee hili. Mungu nifanyie hili. Mimi nimeshangaa nimeenda Valeska only one day. Jana jioni, mchana jana nimetoka kunyoa. Mama mmoja ananipigia Valeska, ananiambia nimetafuta namba yako, nimekupigia. Unakumbuka siku ile kuja nani Valeska, ukawa unatoa tu matamshi pale, nasema amen. Nilikuwa nasema napokea. Mtumishi wa Mungu, Mungu alichonitendea kweli kweli hata siwezi kuelezea, lakini acha nikwambie, Mungu ametendea kitu ambacho kilikuwa ndio kinavunja ndoa yangu, ndio kinavunja familia yangu. Watoto hawanisikilizi, baba anisikilizi. Lakini siku ile unaongea ndio nilikuwa namwambia, ninavaa sura ya ndio, nikienda kuongea na mume wangu na watoto wangu wanielewe jamani. Ndio nilikuwa na mikopo kila kona, na watoto walishanikataa, mume alishahama chumba kwa sababu ni hasira, ni hasira. Lakini siku ile nimeenda nikaongea na mume, mume wangu alinisikiliza, watoto wangu wakanisikiliza, wamenichangia fedha, nimemaliza yale madeni yote. Nakueleza ukweli. Na huyo mama anaitwa Mama Eva. Mume wake alikuja kwenye harusi yangu mwaka, sio kasema anasema uongo. Mimi nasemaga cha ukweli. Namtaja kabisa na jina. Na kuna siku moja hata vitoto vyake utavionaga hapo. Sikiliza nikwambie. Hivyo mimi nikawa najiuliza, hawa kwako vipi? Halo? Nani anatendewa? Kuna anayetendewa jamani? Yaani nimeenda mahali mtu kwa siku moja, lakini watu wanashuhudia mashuhuda ya ajabu. Mimi niko na nyinyi mnanigeuza kama chapati kama chapati. Si ndio mnapaswa muwe na shuhuda kuliko watu wote? Hebu fanya mwezi wa 11 Mungu akakufanyia jambo ukawe na ushuhuda katika jina la Yesu. Nasema Mungu akafungue majira yako ukawe na ushuhuda katika jina la Yesu. Kwa kila jambo kuna majira yake. Mungu tunaamini mwezi wa 11 ni majira yako katika jina la Yesu. Ni majira yako katika jina la Yesu. Mwambie Mungu ni majira.